Kama hii mambo ya kuteka viongozi ama wananchi, watu wanajifunika what is it called? Barakoa ama barakoa, something like that. Yaani mtu ako na bunduki na unaona akikwambia angalia mbele usiangalie this way, kama Mheshimiwa Peter Mwangi. Sasa utatusamehe kwa sababu tumekuja vile tulivyo, and I think Reverend Samuel, I want to suggest that you involve all of us in discussing an important matter so that people will be free, the relationship between the church and the state. That is the issue. So there will be avoidance of doubt. Kwa sababu mimi nikija vile nimekuja hapa, Jesus Christ is my personal savior. Mimi nilikuwa wakati nilikuwa university, nikiwa young, the late, I think Reverend George Wanjau, sijui kama unakumbuka. St. Andrew's Church is PCA, sio? That's where I used to lead university Sunday worship. That's where I grew spiritually. Lakini siku hizi natatizika kwa sababu ni kama kuna hali ya kutoelewana baina ya kanisa na serikali. And then some of us get caught in between. So that we must be free. Because when the Spirit of God or Jesus Christ himself sets us free, we are truly free. So whether we are in church or kwa shamba, we are free because we are born again. I've been following the prophecy of Jeremiah, Reverend. I do that every morning. And today actually I was looking at chapter 17. Jeremiah aliishi wakati ulikuwa mgumu sana. Before the children of God, Israel, were taken captive to Babylon. Walikuwa na ujeuri kama huu ambao tuko nao Kenya. Ujeuri wa ajabu. Wanaabudu miungu tofauti. Jeremiah anajaribu kuambieni, this is the way you should go. And it was very difficult language. Here, that prophecy of Jeremiah is difficult. And I think, church, you need to pray so that this country does not find itself. In fact, one time he was talking about stiff-necked people, wenye shingo ngumu. So I don't want, sitaki kuhubiri because I'm told you are yet to give your sermon and we are going to wait and hear you. Because huyo sasa ndio utaturudisha akili zetu pamoja. Kina baba yao amekuja na yao. Wambua ndio huyo ameimba. The senator, I know, is trying to prove a point that he's a believer. Now my brother Eugene ameongea kwa hasira, sha shi shu shi. Ni lazima tuwe na freedom. Zote, we are not different when we are in here or when we are out. So we want the church to also relax so that we can be one family. Kenyan family, those who believe in Jesus Christ as their personal savior, and those who don't believe won't come to church anyway, although we should encourage them to come. Ndio now waone exactly how beautiful it is. And remember, for example, I think it's in Psalms 133, see how beautiful it is when brothers live together. Ni kama yale mafuta alimwagiwa Haruni. This is what we are trying to do in Kenya. Tuone kama wengine wenzetu wanaweza angalau kupindua akili zao, waone it is wrong kuwa na tabia ya kuongea uongo kila kuchao. Na ni vibaya kutoza wananchi wako ushuru ambao hawezi hata to bear. Na pia tukisema kuna wizi ni kweli, kwa sababu wengi wetu, some of us, and I don't like the word politician, Reverend Samuel. I like to look at these friends as political leaders. But when you look at them, politicians, because sasa akili ya wananchi wa Kenya imeingia, ukiwa mwanasiasa wewe Ni mwongo, wewe ni mtu wa kuombewa kila ukionekana, kneel down kuombewa. I think we should all kneel down kwanza tuombewe. But that is why we have come, kwanza kumwenzi huyu mama. Thank God for you, Mama Dorcas Githaiga, and your husband. You don't look tired, you don't look old. You don't look old. Naona umerudishwa kwa family. I think that you can even go to every part of this country, even beyond PCEA. Na eneza tu neno la Wakenya tuishi pamoja. So that we can all build a nation. Sasa hivi uchumi unazorota kabisa. Nyinyi wa huku upande wa Njoro, Mungu amewasaidia sana. Nyinyi mngetoka Ukambani mngejua shida ya njaa. But ukiona vile Mungu amewabariki, ndio naona kama the late Mulu Mutiso angekuwa hapa angesema mnang'alang'ala. We look at you, you look okay. Lakini tunajua bado kuna shida kwa watoto kwenda shule, haswa kwa vyuo vikuu. Tunajua kuna shida nyingi, pesa hamna, ingawaje makabichi tunakula Nairobi na Nakuru hii inatoka huku. And we want the people, and then pronounce God's blessings to the people of Nakuru, Njoro, kila mahali, hata Ukambani kuwe na plenty. And God will bless a nation whose God is the Lord Jesus Christ. Katiba yenyewe inasema hivyo. Katiba ambayo Kibaki na sisi wenzake alitusaidia tukapatia Wakenya kama urithi, Constitution 2010. Kwa sababu chochote ambacho kiko kinyume na hicho katiba ni lazima tuelezee wananchi. Kama hii mambo ya kuteka viongozi ama wananchi, watu wanajifunika what is it called? Barakoa ama barakoa, something like that. Yaani mtu ako na bunduki na unaona akikwambia angalia mbele usiangalie this way, kama Mheshimiwa Peter Mwangi vile alitueleza, na ni kinyume ya sheria, ni kinyume kabisa ya katiba yenyewe. Kwa hivyo lazima tuongee mambo haya kwa roho safi, kwa roho safi, hatuna chuki na yeyote, kwa sababu chuki haiwezi pia kujenga nchi. And kuna chuki wakati mwingine even within the church. So tuache mambo haya. Mama Dorcas, Mungu akubariki sana. Ukituruhusu Reverend, hatuwezi huyu mama tumekuja, we are so happy to see her and so many of you. Lazima tumpatie zawadi kidogo. Mtaturuhusu? Mtatuunga mkono tumpatie zawadi? Kwa hivyo nikiketi pale tutajipanga tumpatie angalau zawadi, but she looks okay. Bwana Githaiga, you know, you cannot serve the Lord and look different. She looks so well. So hata kama she looks okay, ako na wajukuu na wale wengine. So we want to thank you, and I want to thank PCEA. The last 2 weeks we went to PCEA Umoja, and an evangelist who talked of a twin brother ambao wanafanana ako hapa. Na huyo twin brother yake anaishi Kibwezi. The message he gave us should be a message ambayo iwekwe pamoja, kila Mkenya aisikilize, because itamsaidia sana. So we are so happy to see you looking so, yeah, twins ni twins. Kwa hivyo tunaona yale tulifaidika sana wakati huo. We also thank God for you and for your ministry. Kwa hivyo hatuna mambo mengine, we just came pia mtuone. It must be mlituona zamani sana. So wengine wanatuona tu kwa runinga. Wangapi wananiona kwa runinga kwa mfano? Basi sina haraka, nitaenda kutafuta makabichi ya huko Njoro na tutarudi tena wakati Mungu atatukubalia. Lakini muwe na amani ya Yesu and be strong. Hakuna ambaye ako na haki ya kukutisha mahala popote. Katiba yetu inasema the right of residence ya Mkenya within our boundaries, kutoka Kipini upande wa South Coast kule mpaka Lodwar, kutoka Lake Victoria mpaka yetu kule Migingo Island mpaka mpaka yetu na Somalia. Kenyans have a right to live.
And to live peaceably. Even as the Bible tells us, as much as lieth in you, live peaceably with all men. Kwa hivyo tuache tabia ya watu kutishatishwa nini, mambo hayo we cannot accept, na ndio unaona wengine tumejitolea so that we can go everywhere and tell the Kenyan story. One nation, one people, a nation under God.